Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu viongozi na ndugu wananchi wapendwa sana, mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zimefika na zimetembelea mradi wetu wa vijana. Kwa dhati kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue fursa hii sambamba na kushukuru serikali, nichukue fursa hii kuipongeza uongozi wetu wa halmashauri ya mji kwa dhati kabisa kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya, ikiwa ni pamoja na kuwezesha makundi maalum kiuchumi kupitia mapato ya ndani ya asilimia 10 kama mlivyoelekezwa na serikali. Tunatambua uwepo wa 442 ambayo kimsingi mnaendelea kuitumia vyema katika kuwezesha makundi hayo. Tunashukuru na hongereni sana wana halmashauri. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue fursa hii kuwashukuru pia wana kikundi kwa ubunifu ambao na utayari ambao wametuonyesha. Hakika wanafanya kazi kubwa na kazi nzuri, na wanaendelea kuitumia fursa ya fedha ambazo zimetolewa na serikali kwa ajili ya kujikwamua, lakini ikiwa kama sehemu ya ajira. Hongereni sana, tunawashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe kusema kwamba Mwenge wa Uhuru umekagua na umejiridhisha kwa upande wa nyaraka, mmefanya vizuri, nyaraka zipo vizuri, hongereni sana. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya ukaguzi wa kina wa nyaraka uliofanywa, mbio za Mwenge wa Uhuru zimefanya ukaguzi wa mradi husika ili kujionea maendeleo ya mradi sambamba na kuangalia uhalisia wa thamani ya fedha pamoja na muonekano na uendelezaji wa mradi husika. Itoshe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuchukua fursa hii kwanza kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hongera sana, makofi mingi kwa Mheshimiwa Rais. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimshukuru Mheshimiwa wetu. Tunatambua fedha hii ya kimsingi ni fedha inayotoka serikali kuu ambayo kimsingi imeingizwa katika mfuko wa jimbo. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunatambua ridhaa ya Mheshimiwa mbunge katika utekelezaji na kuchagua namna ambayo fedha ile itumike kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Hongera sana Mheshimiwa mbunge. Sambamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukupongeze mwenyewe binafsi, viongozi wote, mheshimiwa wa diwani na viongozi wa halmashauri kwa dhati kabisa katika usimamizi wa mradi huu. Mungu awabariki sana nyote kwa pamoja. Lakini pia tuwapongeze mkandarasi, wasimamizi wote wa mradi pamoja na mafundi kwa ujumla kwa kuendelea kufanya kazi kubwa. Tunawapongeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kazi inaendelea vizuri, mradi wetu unaendelea vizuri. Kikubwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuhakikishe tunaendelea kuwasimamia ili mradi huu ukamilike kwa wakati, sambamba na kubaini vigezo na ubora wa mradi wenyewe. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hilo ni la msingi. Ujenzi unaendelea, maendeleo ya mradi ni mazuri, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kuombe wewe na kamati ya usalama na maafisa wengine wa serikali tusimamie mradi wetu ukamilike kwa wakati, ili wananchi wetu wapendwa waendelee kufaidi matunda mazuri na kutumia barabara yao hii kufanya shughuli za maendeleo.
Hii barabara kama serikali itaamua kutengeneza kwa njia ya lami itasaidia wananchi wengi, kwa sababu ilikuwa inaleta mashimo mashimo, watu kupita wanapita kwa shida, usafiri mabasi kwenda stendi changamoto, ilikuwa tunapata karaha sana. Kwa serikali tunaishukuru kama itatengeneza kwa njia ya lami, itakuwa barabara nzuri, itatusaidia wananchi wengi, na hasa kabisa ingefika mpaka Tazara ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu kuna kipindi njia hii ya kutoka Mgeta inasumbua, watu wengi wanatumia njia ya Tazara.